Ya mchana nyinyi nyote. Kwa majina ninaitwa Linet Male kutoka shirika la AfriNOV, tukiwa na kikundi cha Shianda Amani na Shalom Women Group. Siku ya leo tumeamua kuhamasisha jamii kuhusu mambo na gender based violence, ambapo tunahamasisha jamii ya kwamba ni vyema tukae na amani popote tukuwapo, pamoja na majirani na watoto. Kuna wale wazee ambao wanapigwa na hawasemi. So sisi kama group na shirika tunasema ya kwamba ni vyema kushare. Ukikuwa na shida unatafuta mwenzako una share. So nitaongea tu haya mafupi, alafu ninakaribisha mkubwa wangu aweze kuendelea.
Asante. Majina yangu naitwa Benson Hamasi kutoka shirika la AfriNOV mkoa wa Magharibi, Western Region, ambao tunafanya kazi na vikundi za kijamii ikiwemo eneo hili la Shianda, groups mbili ya Shalom Women Group na Amani Group. Sisi kama shirika tumefurahi kuja kujumuika na wananchi wa sehemu hii ambao tunaongelea mambo ya gender based violence, tukianza launch yetu ya 16 days of activism on gender based violence. Ni swala ambalo kwa wingi hatujaliongelea kwa muda mrefu, na takwimu zinatuonyesha kwamba statistics za gender based violence zinaongezeka kila mara. Watoto wetu na pia wamama na pia wajane wanadhulumiwa kwa njia mingi kutokana na zile dhuluma tunatenda kama binadamu, perpetrators tukiwa either wanaume na pia wanawake wakiwemo. So kwa hii 16 days of activism tunahamasisha tu stakeholders na pia jamii ya kwamba tuweze kuwa na mazungumzo pale nyumbani, pale kwa community na pia kwa groups, ili tuweze kupunguza hizi shida za kijinsia, na sio tu wamama na pia wasichana. Takwimu pia zimeanza kuonyesha kwamba mtoto mvulana kwa ukubwa pia ameanza kudhulumiwa kwa aina mbalimbali za dhuluma ambazo ni baadhi ya aidha kutengwa, kutopewa mahitaji yake kama yale mapenzi ya kinyumbani, na pia tumeanza pia kuangazia dhuluma dhidi ya tendo ambalo ni la ngono lisilokuwa la kawaida, ile tunaita sodomy. Among hizo cases tumezipata, community groups hizi tumeweza kutrain vile wanaweza handle hizo cases. Kuna zile cases tumeweza kurefer kwa our stakeholders ikiwemo police. Kuna zile cases zimeweza kushughulikiwa kimahakama kulingana na sheria zetu za Kenya, na kuna zile cases pia bado zinashughulikiwa, hazijapata mwelekeo. Na sisi kama shirika tunasisitiza na tunasema ya kwamba any gender based violence, especially to the young girls, ambalo linahusiana na mambo ya rape, incest ama defilement, sisi hatuwezi kuwa na negotiation on that matter. Tunalihandle na stakeholders wetu ambayo ni police. Madam ako hapa ataongea jambo moja ama mbili, na pia mahakama, ili tuweze kuona kama hizi cases zinashughulikiwa na zinapunguka miongoni mwetu. Kwa hivyo in the 16 days we'll be doing activities across kwa hii jamii, tutaweza kufikia wananchi wengi kwa mazungumzo ili kila mtu aweze kuhamasishwa. Dada yangu ameongelea pia kuhusu wanaume ambao pia wanadhulumiwa nyumbani, na wengi hatuongei, hatupasi sauti, na inakuwa na other effects ambazo si mzuri. Tunaona wanaume wako in depression and such like. The real genesis inatokana na pale gender based violence. So we thank the media for being part of us na pia other stakeholders, the police, Shianda, ambao tutakuwa tunashirikiana kwa karibu na wengine wale pia hawajaweza kufika hapa siku ya leo. Asanteni.
Labda nafikiria nini kinachangia, labda umesema wanaume wanadhulumiwa na hawasemi. Nafikiria nini inafanya labda hawajitokezi kusema?
Mara mingi dhuluma dhidi ya wanaume, kinachochangia haswa hizi kesi za hazitoki ni vile culture yetu tumelelewa ya kwamba mwanaume haupaswi kulia kwa sauti ama pia haupaswi kulia machozi yako yakionekana. So wanaume wengi wanalia machozi yakianguka kwa tumbo, na hizo effects huwa zinatokana kwa zile vitu nimemention. We have heard of suicide, we have heard of depression, we have heard of even absentee parenting kwa upande wa wanaume, na inatokana tu na ile jambo la GBV nyumbani. So ile culture yetu kidogo pale inachangia ya kwamba wanaume wengi hawajitokezi kusema nimedhulumiwa na mke wangu ama nimedhulumiwa na sister yangu ama na yule mtu yoyote. Tunajikufia na haya maneno na kidogo yanachangia hilo jambo kuwa kwa kiwango cha juu, ingawaje wengi hawawezi kuliongelea. Kwa wale wameliongelea, nafikiri tumeweza kulitatua. Hilo ni jambo si hata la mahakama ama la polisi. Kuna ile what we call alternative dispute resolution. Tunaona jambo ama chanzo cha na matatizo kama hayo, kama there are reconcilable differences pale nyumbani, nafikia hiyo approach inakuwa vizuri. Asante.
Kwa majina naitwa Irene Kimanzi, ninatoka Shianda Police Station. Nashukuru sana kwa kukaribishwa kwa hii semina. Ile kitu ningependa kuomba sisi kama community, sisi kama polisi, kama sisi mashirika, tuweze kushirikiana ili tuweze kuangamiza hii kitendo cha kuangamiza wasichana kupitia kwa njia ambayo isiyofaa. Pia tunaomba kama kuna wanaume wanadhulumiwa, si ati sisi tukiwa pale Shianda kama watu wa gender tunashughulikia watoto tu peke yao na wamama. Tunashughulikia kila mtu yoyote ambaye ni mwanaume amedhulumiwa, ambaye ni msichana amedhulumiwa, ambaye ni mama amedhulumiwa. Na ningependa kuomba, ukisikia kama kuna mtu amedhulumiwa, unaweza mlete police station, anaandikisha ripoti yake, na kutoka hapo sisi kama polisi tunachukua hatua yetu, tunafanya kama venye tulifunzwa, tunamkabidhi mbele ya mahakama na anahukumiwa ilivyo. Juu maana tunapoona kitendo kama hiyo huko kijijini na tunanyamazia, kinazidi kuenea. Kwa hivyo ningependa kuomba, ukiona mtoto mdogo ambaye anadhulumiwa na mama yake anaogopa kukuja polisi, tunaomba, tuko hapa kushirikiana na kuangamiza hii maneno yote. Tunaomba mtuletee, hakuna kitu ambayo utaitishwa, kazi pale services ni ya free, kuenda kotini ni free, hata kama hauna transport, sisi tuko na gari, tunaweza kukusaidia kukupeleka kotini na kutoa ushahidi. Kama utaona wakati upande wenye wamenyanyasa mtoto wako ama mama yako ama baba yako, wanakutia hatarini katika maisha yako kwa kuthreaten, kukuambia ukipeleka hiyo kesi mbele utaona sijui nini. Pia hiyo ni kesi ingine kivyake, hiyo tunashughulikia. Usiongope ama uhame kwa boma yako juu ya mtu anakutishia maisha, hiyo pia tuletee. Tuko hapa pamoja kushikana mkono na kuangamiza hii maneno yote.
Wakati mwingine kuna kesi labda huripotiwa na kuna kosa mashahidi, labda iwapo kama nyinyi maafisa wa usalama mmekumbana na changamoto kama hiyo, na labda wito kwa jamii na wazazi waweze kujitokeza ili kutoa ushahidi ili labda haki ikaweze kutendeka.
Kulingana na sisi polisi, kama kuna mtoto amenajisiwa, hatuhitaji mashahidi wengi. Mashahidi pale anaweza kuwa mtoto, anaweza kuwa daktari kupitia ile B3 yenye amejaza. Hiyo B3 ndio huwa inatuonyesha kwamba hii kitendo ilitendeka, na kama kitendo ilitendeka na imekamilika, hatuhitaji ushahidi mwingine. Bora msichana hao anatambua huyu ndiye alifanya hiyo kitendo.
Sawa sawa.
Thank you.
Sawa sawa.